Jukwaa la Wawekezaji Accountable Africa lililofanyika Dar es Salaam jana limekadiria kukua kwa kasi uchumi wa Tanzania na kupongeza sera thabiti za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Jukwaa hilo limesema Tanzania ikiwa ni moja ya nchi zenye uchumi unaokua kwa kasi zaidi kusini mwa jangwa la Sahara, Tanzania inabaki kwenye rada za wawekezaji licha ya mdororo wa kiuchumi uliokumba dunia kutokana na janga la ugonjwa utokanao na virusi vya korona Uviko. Katika hotuba yake ya ufunguzi, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo aliwahimiza wawekezaji wa kimataifa kuja Tanzania kwa sababu ndio mahali pazuri pa kuwekeza kutokana na mazingira thabiti ya kisasa, soko kubwa la ndani na la kikanda kupitia East Africa na SADC.
Nimekuwa na mkutano mkubwa sana wa wawekezaji ambao uliandaliwa na shirika ambalo linaitwa Accountable Africa. Hili ni shirika ambalo linajihusisha na kutafuta wawekezaji mbalimbali kwa ajili ya Afrika, na kupitia njia ya mtandao nimezungumza na wawekezaji wa nchi mbalimbali kutoka Marekani, Uingereza na nchi zingine za Ulaya. Na mambo makubwa ambayo nimeeleza ni mambo makubwa ni mawili. Kwanza nimeeleza kwa nini waje kuwekeza Tanzania, na nimewapa sababu 14. Sababu ya kwanza kubwa kabisa nimeeleza kuhusu utulivu wa kisiasa ambao ndio sifa ya kwanza ambayo wawekezaji wanaiangalia duniani. Nimeeleza kwamba nchi yetu ya Tanzania kwa sasa ndio nchi ambayo imetulia kisiasa kuliko nchi zote hapa Afrika. Nimeeleza kuhusu soko kwamba sisi Tanzania tuko milioni 60, lakini pia nimeeleza kuhusu sisi ni wanachama wa Afrika Mashariki pamoja na SADC. Kwa jumla tunazungumzia soko la watu karibu milioni 400. Nimewaelezea kuhusu ardhi tulionayo kubwa ambayo ina rutuba, inakubali karibu kila aina ya mazao. Nimewaelezea kuhusu swala zima la wafanyakazi, kwa maana kwamba kuja kuwekeza hapa tunao, nchi yetu imebarikiwa, ina watu wengi ambao ina umri mdogo, kwa maana hiyo kwamba ile nguvu kazi ipo ya kutosha kubwa sana. Nimeelezea vile vile kwamba kwa sasa kupitia programu yetu ya elimu karibu 50% ya Watanzania wanakwenda mpaka form 4. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ile kiwango cha maarifa kimeongezeka sana. Kwa hivyo nimeeleza kwamba kuja kuwekeza hapa hali ni nzuri, lakini nimeeleza vile vile kwamba nchi yetu imebarikiwa kwamba ndio nchi ambayo ni lango la kuingilia kwa nchi nyingi, kwa sababu tuna bandari tatu kubwa: Mtwara, Tanga na Dar es Salaam. Nimeeleza kwamba miezi mitatu, mwezi wa tatu unaokuja tunaanza ule mradi mkubwa wa bomba la mafuta. Kwa hivyo vigezo 14 ambavyo nimewapa ambavyo Tanzania imebarikiwa kuwa navyo ambavyo nchi nyingi hawana. Kwa hiyo nimewahimiza na kuwahamasisha waje kuwekeza. Lakini katika hotuba yangu hiyo nimesaidiwa sana na Rais wa Benki ya Afrika ambaye ameeleza vizuri sana kwa dakika 5 tu kwa nini waje Tanzania. Na ameeleza vizuri na akaeleza kwamba kwanza tuna rais mahiri sana ambaye ni rais mtendaji. Akawaambia wakija hapa mambo yanatokea haraka, kwa sababu rais anataka kuona kwamba mambo yanatokea, na amewapa commitment kubwa. Kwa hivyo hiyo kwake ni muhimu sana. Na amemaliza kwa kusema kwamba future ya Afrika ipo.
As you've heard from President Adesina, who's the president of the African Development Bank, that Tanzania is one of Africa's fastest growing economies. And AfDB is projecting a robust economic recovery, even after the effects of COVID-19. As you can see, the whole globe is suffering with many economies taking a hit. So Tanzania is on the right path. And AfDB also, according to the president, is projecting that the GDP growth is going to be between 5.1 and 5.8% by 2020. I think one of the interesting things President Adesina highlighted was the resilience of Tanzania's economy. It's clear that the numbers tell of a thriving and dynamic economy. And I would say, this is a clear reflection of President Magufuli's economic policies, robust economic policies, and push towards good government, governance, accountability, as well as anti-corruption stance. So, These achievements and this achievement can't go unnoticed. It's an attractive environment for future investors, for foreign investors. And so this is what the forum was just about, discussing ways to attract more foreign investments to Tanzania. But I also think it's critical for that dialogue between the public and the private sector to continue about ways to make the environment business friendly. One area I can talk about is a company I'm currently advising, Universal Leaf, an investor that has been here for a very long time. But sometimes investors just decide to change course. And so it's important to continue the dialogue on how to, if an investor changes course, what is the approach? Is there a win-win approach? Are there incentives on the front end? And I think that's very critical when we talk about the area of attracting foreign investors. It's very important, and we hope to hear more dialogue like that. I would say the comments today by not only the African Development Bank president, but more importantly, Minister Mkumbo were encouraging, and it just highlighted the commitment from the Tanzanian government to create that business-friendly environment, to attract more foreign investors, and also it's a commitment and sort of an open call between the Tanzanian government and future investors or current investors to be able to sit down and talk about the negatives and the positives. And I think that's what fosters a really positive economy.